Katika msimu wa sikukuu ulinzi na usalama ni muhimu. Watu wanaposherehekea sikukuu wanahitaji kuwa salama. Sherehe zisherekewe kwa salama na amani, na ni kipindi ambacho pia kunakuwa na matukio mbalimbali ya uhalifu ikiwa usalama hautatiliwa maanani. Jeshi la polisi pia hujipanga kwa namna ya kipekee na huimarisha doria na kufanya mambo ya tofauti na siku nyingine, kwa sababu ni siku nyeti. Siku ya sikukuu ni siku nyeti, siku ambayo inahitaji usalama zaidi. Katika maeneo mbalimbali nchini tutaangalia namna ambavyo usalama umeimarishwa, namna ambavyo viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama wamejipanga kuhakikisha kwamba kunakuwa na hali ya utulivu na watu wanasherehekea vizuri sikukuu za Christmas na mwaka mpya. Hapa studioni tutazungumza na RPC mstaafu Jamal Rwambow. Tutatupa uzoefu pia namna ambavyo walikuwa wanafanya enzi zao wakiwa ndani ya jeshi la polisi. Karibu sana mzee wangu.
Nashukuru sana, asante sana.
Na kubwa zaidi pia tutazungumza na ma RPC katika mikoa mbalimbali. Ila hii mikoa, jaribu kuangalia maeneo mengi ya nchi. Lindi, Geita, Katavi, maeneo mbalimbali ya nchi, hasa yale ambayo yanahitaji kutazamwa zaidi katika jicho la kiusalama. Tafahamu namna ambavyo viongozi hao wamejiandaa na watatuambia hapo muda si mrefu. Lakini kwanza tuanze hapa studioni, mzee Jamal, labda tuanzishie mjadala wetu kwa kuangalia kwamba ni kwa nini ni muhimu kuweka ulinzi wa kuweka usalama wa tofauti au wa kipekee katika kipindi cha sikukuu.
Ndiyo. Ya, inakuwa usalama wa kipekee kwa sababu siku za sikukuu zinahusisha watu wengi kwa wakati mmoja, kwamba wakati wa sikukuu watu wengi wanakuwa katika shughuli mbalimbali kuelekea katika sikukuu tofauti tofauti.
Ndio.
Wapo wanaokwenda makanisani, wapo wanaokwenda kwenye shughuli nyingine nyingine nyingi kwa wakati mmoja. Sasa yale mtawanyiko unakuwa mkubwa, na hivyo ni wajibu sasa wa polisi kuhakikisha kwamba kila mahala ambapo wananchi wapo panakuwa salama. Lakini wakati wa zama zetu na hii ipo mpaka sasa kwamba kwanza kamanda unapopewa dhamana ya kuongoza mkoa labda na afande IGP, tayari yule anakuwa amekupa ufunguo wewe katika mkoa wako kufanya yale yote yanayohusu ulinzi na usalama wa mkoa wako.
Ndio.
Lakini pia unalo jukumu la moja kwa moja la kuhakikisha wale askari unaoongoza na wafanyikazi wengine wanaofanya kazi katika jeshi la polisi, watumishi raia wote nao una wajibu wa kuwaongoza. Sasa linapokuja swala la sikukuu,
Ndio.
hawa nao inabidi uwatazame katika uelekeo huo huo. Askari na familia zao wanahitaji kusherekea, lakini wewe kama kamanda unatafuta njia bora ya kuwafanya askari wafanye kazi huku wakiamini kwamba familia zao nao kwa njia moja au nyingine wanasherekea sikukuu. Kwa hiyo unaweza kufanya jambo rahisi tu, labda pengine kuongea na wadau wengine kama vile watu wa mali asili, kuona jinsi gani mnavyoweza kupata vibali vya kuwatafutia mboga labda ya sikukuu. Kwa hiyo ukiwa na askari labda kama 600 katika eneo lako, ukaomba kibali cha kuua nyati kama 4, alafu ile nyama ukagawia askari wote na familia zao, unawafanya askari waone kwamba nao kwa njia moja au nyingine wanaweza wakashiriki sikukuu vizuri. Kwa hiyo hata ukimpanga kazi anafanya kwa moyo, akijua kwamba familia yake kule ina mboga na vitu kama hivyo, watafanya kazi vizuri. Hizo huhitaji kuambiwa na IGP kwamba watafutie askari wako kitoweo ili nao wafurahie sikukuu na vitu kama hivyo.
Sasa.
Sasa hiyo ni wajibu wa kila RPC kuona jinsi gani anavyoweza kuwafanya askari wake wafanye kazi bila kuona kwamba wengine wanasherehekea sikukuu au wapo kazini.
Sawa. Sawa, sawa, tuwasikilize pia ma RPC wenyewe sasa.
Ya, hiyo ni moja kati ya njia.
Tuanzie Tabora. Tumsikilize mkuu wa jeshi la polisi mkoa wa Tabora akituambia namna gani ambavyo wamejiandaa katika mkoa huo kuweka mazingira tulivu ya kusherehekea sikukuu.
Labda hapo Masaisho,
Ndio.
huyu hawi mkuu wa jeshi la la polisi mkoa wa Tabora.
Ndio.
Mkuu wa jeshi la polisi anakuwa mmoja tu ambaye ni IGP pale.
Ni IGP.
Wale wengine wanakuwa makamanda wa polisi wa mikoa.
Sawa, kamanda wa polisi mkoa wa Tabora, tutamsikiliza alafu kisha pia tutatazama mikoa mingine.
Kuelekea kwenye sikukuu za Christmas pamoja na mwaka mpya, Jeshi la Polisi mkoa wa Tabora tumejipanga vizuri. Tumekuwa na operesheni takriban wiki mbili zilizopita zilizofanyika kwenye maeneo mbalimbali. Lengo ni kuhakikisha kwamba wale watu ambao walikuwa wamekusudia kuona watajipatia kipato kuelekea kwenye sikukuu hizi kisicho halali wanashughulikiwa na kufanya mkoa uwe salama. Doria zimefanyika na mpango ambao tunakwenda nao kuelekea kwenye sikukuu, tutakuwa na doria za aina tatu. Tutakuwa na doria za askari wa miguu ambako mpango kazi tayari tumeuandaa. Tutakuwa na doria za magari ambayo itakuwa inazunguka kwenye maeneo yote ya mkoa, lakini pia tutakuwa na doria za mbwa wa polisi kwenye maeneo yote. Hii itasaidia kwenye kuimarisha ulinzi na usalama, lakini tumeimarisha vikundi vyetu vya ulinzi shirikishi kwenye maeneo ya mitaa kuhakikisha kwamba vinatoa ushirikiano kwa jeshi la polisi kwenye kuhakikisha kwamba hali ya usalama. Kwa upande wa MOCD kwenye wilaya zote wamepokea taarifa za ibada za mikesha ambazo zitafanyika muda wa usiku na zile ambazo zitakwenda mpaka asubuhi. Kwa hiyo tutakuwa na mfumo mzuri wa kuhakikisha kwamba askari wetu wanapangwa kwenye nyumba za ibada zote ili kuhakikisha kwamba watu wanaokwenda kwenye nyumba za ibada usiku wanarudi salama na maeneo yote yanakuwa salama. Tunajiimarisha pia kwenye eneo la usalama barabarani. Yale maeneo ambayo tumeona ni tete yatakayokuwa na mikusanyiko mikubwa tutafuatilia kwa karibu kuhakikisha kwamba askari wetu wanakuwepo kwenye yale maeneo. Kwa hiyo madereva ni watake kuhakikisha kwamba wanaendesha kwa usalama na kutotumia vilevi wakiwa wanaendesha. Askari wetu wapo wanafanya kazi, operation kwenye highway zinafanyika hususan kwa magari ya abiria kuhakikisha kwamba abiria wanaoingia na kutoka kwenye mkoa wetu wanatoka wakiwa salama. Tunafanya ukamataji kwa wale wanaofanya uvunjifu wa sheria na tunategemea kwamba leo hii kutakuwa na madereva wanne ambao watafungiwa leseni, lakini ni kutokana na makosa ambayo walikutwa nayo likiwemo la ujazaji wa abiria. Niwatake madereva kuhakikisha kwamba hawatumii nafasi ya kuwa na wingi wa abiria kwenye kipindi hiki kujaza abiria kupita uwezo wa vyombo vyetu vya usafiri vilivyoelekezwa. Kwa hiyo watumiaji wa barabara, wazazi, niwatake kuhakikisha kwamba wanafuatilia watoto wao. Watoto wanapokwenda kwenye matembezi waongozane na mtu mzima ambaye ataweza kuwaongoza kwenye uvukaji wa barabara na matumizi sahihi ya barabara zetu. Madereva wa pikipiki tumefanya nao programu za mafunzo na wengi wamepata sifa za kuwa na vyeti, lakini bado kuna madereva wachache ambao wanaendesha kwa kutotii sheria, kufanya mashindano, lakini ubebaji wa abiria zaidi ya uwezo wa pikipiki. Hii imekuwa ni changamoto ambayo tunaendelea kuishughulikia. Askari wetu wapo, tunaendelea na operesheni na tutahakikisha kwamba wale wote wanaoendesha pikipiki kwa kutofuata misingi ya kisheria wanakamatwa na hatua stahiki za kisheria zinachukuliwa dhidi yao.
Richard Abwao ni kamanda wa polisi mkoa wa Tabora. Kwa tumesikia kwa upande wa Tabora, Hilda.
Na tusikie pia kwa upande wa mkoa mwingine ili tuweze kurejea pia na kuendelea kujadili kuhusiana na mengi, tukiangalia sasa mkoa wa Shinyanga.
Ninaitwa Kamishna Msaidizi Mwandamizi wa Polisi Janet Magomi, Kamanda wa Polisi mkoa wa Shinyanga. Nipende kuchukua nafasi hii kuwatakia wanashinyanga wote heri ya sikukuu ya Christmas na heri ya mwaka mpya, ambacho ninawahakikishia kutoka ndani ya Jeshi la Polisi mkoa wa Shinyanga, nawahakikishia kwamba tutaendelea kuimarisha ulinzi na usalama sehemu zote ambapo wananchi wanakwenda kusherekea, kwamba wakati wa mkesha wa Christmas makanisani, wakati wa mchana, wakati wa kusherekea, tunakwenda kusimamia kwa nguvu zetu zote, ikiwa pia hilo ni jukumu letu na ni wajibu wetu, na kuwataka waendeshaji wote wa vyombo vya moto kuhakikisha wanafuata taratibu na sheria za usalama barabarani. Kusema vyombo vya moto na maanisha pikipiki, magari, mabasi, kuhakikisha kwamba sheria zinafuatwa, na hatutasita kuchukua hatua kali kwa yeyote atakayekiuka Taratibu, sheria na miongozo yote ya usalama barabarani. Kwamba wazazi na walezi kuhakikisha kwamba wanawalinda vizuri watoto wao. Tunafahamu kwamba watoto hawaruhusiwi kuingia kwenye kumbi za starehe, kwa automatic hakuna disco toto. Lakini tunawaomba wamiliki wa kumbi za starehe wafate leseni zao zinavyosema kwamba zipo leseni zile za kukesha, vibali vinatolewa pale kwa mkurugenzi, lakini zipo ambazo mwisho ni saa 6 kamili. Wazingatie hayo na tunakwenda kuyasimamia, na niwaombe tu wananchi kuwa watulivu na kwamba jeshi la polisi tuko imara kuhakikisha kuanzia mikesha ya Christmas, sehemu za starehe, makanisani, tunaimarisha ulinzi ndani ya halmashauri zote za mkoa wa Shinyanga, Kishapu, Shinyanga mjini, Shinyanga vijijini, Ushetu, Kahama mpaka kule Msalala. Tuko vizuri na tumejipanga kuhakikisha kwamba wananchi wanasherehekea sikukuu hizi kwa amani na utulivu. Chombo cha usafiri kinaanza, pana ukaguzi, lakini wapo makondakta ambao ni wajeuri, tunawachukulia hatua. Kwa hiyo wale wanaopakiza, natoa onyo kwa makondakta ambao wanapakiza abiria ambao hawawi kwenye level seat, hatua za kisheria tutazichukua, na tunafanya ukaguzi wa kina sana katika pointi zetu. Kwa mfano mabasi yanayoenda Mwanza yanatokea Kahama, tuna pointi Kagongwa, tuna pointi Kahama, tuna pointi Tinde, Neregani na hapa Shinyanga. Niwaambie kwamba tuko makini na wamiliki wa vyombo vya magari walitambue hilo kwa wafanyakazi wao, especially hao makondakta, kujaza watu wengi kupita ambavyo chombo chake kinatarajia kubeba. Marufuku kwanza ipo katika sheria kuendesha gari au chombo cha moto ukiwa umelewa. Tunakwenda kuwapima ulevi, lakini niwatake kwamba unapokuwa unaendesha chombo cha moto usiwe mlevi.
Ni Janet Magomi, kamanda wa polisi mkoani Shinyanga, na amegusia hapo makundi mbalimbali, hususan kundi la watoto pia, ambapo wakati huu wako majumbani wanasherehekea, lakini wakati wa sikukuu hutoka kwa makundi mengi, na mara kadhaa tumeona baadhi ya watoto wakiwa wanapotezana na wazazi au walezi wao wakati wanaenda kusherehekea. Ni mambo gani hasa ya msingi ambayo wazazi na walezi wanapaswa kuzingatia hususan wanapotoka na watoto?
Ya wanapo kwenye vipindi kama hivi vya sikukuu, wazazi wana wajibu mkubwa sana kuimarisha usalama wa watoto wao. Usalama wa watoto na wale ambao wapo katika uangalizi wao upo mikononi mwao. Wahakikishe kwanza wanapotoka na watoto hawatoki wote nyumbani, watoke katika makundi ambayo wanaweza kuyakontrol. Lakini nyumbani lazima kuwepo na watu ambao kubaki kwao nyumbani pia kunaimarisha usalama wa majumba yao. Lakini wanapotoka nao kwenda katika sehemu za michezo, wahakikishe wanakuwa na uono, wanakuwa wanawaona watoto wao sehemu ambao wanacheza. Wakati fulani wazazi wanaweza kuwepo hapa wakiamini wamekwenda na watoto, kumbe watoto katika kucheza kwao wamekwenda sehemu nyingine ya mbali ambayo inaweza kuwa hatarishi katika michezo yao. Mtoto anaweza kuzama maji katika bwawa la kuogelea wakati wazazi wapo wanaendelea kustarehe huko, wakiamini wametoka na watoto, lakini wakiwa pale wanaendekeza zaidi starehe zao kuliko usalama wa watoto. Ni wajibu wa wazazi kujua mtoto yuko wapi, wakati gani, anacheza wapi. Na kama anaona mtoto yupo katika sehemu ya hatari, ni wajibu wake kuhakikisha anamrudisha, anakuwepo katika sehemu salama. Hiyo itakuwa pia inasaidia kuimarisha ulinzi wa watoto. Kitu ambacho mimi nafarajika kwa haya tuliyosikia kutoka kwa hawa makamanda Abwao wa Tabora kule na Janet wa Shinyanga, ni kwamba makamanda wanajua wajibu wao na wanapanga kulingana na yale wanayoyajua. Kwa mbinu hizo wanazozitumia, ni dhahiri wanaweza wakapambana na uhalifu na sikukuu hizi zikawa salama sana. Lakini kama nilivyosema mwanzo, pia wajaribu kuangalia katika mipango yao hawa wanaowasaidia kuyafanya hayo.
Wanakuwa vipi? Yani na wao usalama wao unakuwaje? Usalama wa askari utakuwa imara kama familia yake pia inakuwa salama katika maana zote. Haiwezekani huyu askari akafanya kazi vizuri wakati kule familia yake haina mboga, haina lolote. Sijui kama naeleweka. Kama watakuwa na mipango ya kuonyesha askari hawana sababu ya kuhofu usalama wa familia zao, hiyo inakwenda vizuri sana. Kwa hiyo pamoja na mipango mizuri iliyopo Shinyanga kule, kuna maeneo ambapo nadhani yapo mapori ya uwindaji, Tabora kadhalika, Lindi huko hivi hivyo, kila sehemu Tanzania wawe tuna utaratibu wa kawaida. Hivi vibali kuvipata sio jambo gumu, kuhakikisha kwamba askari vipindi vya sikukuu nao wanapata nafuu katika kuisherehekea sikukuu hiyo. Askari watafanya kazi vizuri. Alafu, lakini pia hata kwa wale askari ambao wanywaji, basi wanaweza kupewa fursa ya kupata vinywaji katika kambi zao za polisi wakati wanajiandaa kwenda katika matukio mbalimbali. Lakini hiyo itakuwa na wao wanasherehekea sikukuu, lakini wanafanya kazi vizuri.
Inaweza ikaathiri kwa kiasi gani utendaji wao pale ambapo nafasi hiyo haitatolewa kwao?
Isipotolewa askari anakuwa anafanya kazi kwa wasiwasi. Mimi nipo kazini, familia zimetoka kwenda kufanya kustarehe. Atajiona mnyonge pale anapopokea malalamiko kutoka kwa familia yake, baba fulani umetuachaje sisi hapa? Kwa hiyo anajikuta anafanya kazi kwa mawenge mawenge, lakini akikaa akifanya kazini hana matatizo, anajua hata familia inafurahi kwamba na sisi tuna nyama ya porini tumeletewa na jeshi la polisi kupitia mkuu wa jeshi la polisi au wawakilishi wake. Inawasaidia sana, inajenga morali kwa askari na hali kama hiyo. Hizo vinywaji vinavyotolewa wakati fulani kwa njia ya motisha, wakapewa maaskari wakapeleka nao kwa familia zao, inawasaidia kuona kwamba wanao wajibu wa kufanya vizuri, na hiyo ikifanyika inaweza ikaimarisha zaidi shughuli zao.
Ndio. Sawa. Twende Singida. Singida kule wengine wanapaita Singapore. Msikize kamanda wa polisi mkoa wa Singida.
Hali ya mkoa wa Singida iko vizuri, na kwa kushirikiana vyombo vingine vya ulinzi na usalama pamoja na raia wa wema, tunaendelea kutekeleza majukumu yetu ya kuwalinda raia na mali zao vizuri. Katika kutekeleza shughuli hizo kwa kipindi hiki cha kuelekea sikukuu ya Krismasi na mwaka mpya, kwa upande wa wazazi, walezi wanatakiwa kuwa karibu na familia zao, na hasa katika kipindi hiki ambacho wanajiandaa kuelekea kwenye mkesha wa mwaka mpya, lakini pia kuelekea kwenye nyumba za kuabudia katika maeneo mbalimbali. Pia jeshi la polisi linatoa angalizo kwa wale wenye kumbi mbalimbali yana umaarufu unaojulikana madisko toto. Jeshi la polisi linatoa angalizo kwao kwamba kumbi hizo zisiwe na msongamano mkubwa ambao unaweza ukaleta madhara, na hasa kupita kiasi cha kubeba watoto au watu wazima. Lakini pia jeshi la polisi linatoa onyo kali kwa wale wote watakaothubutu kusherehekea mkesha wa mwaka mpya kwa kuchoma magurudumu ya magari, kupiga madebe na hivyo kusababisha taharuki kwa watu wengine. Jeshi la polisi mkoa wa Singida linawatakia maandalizi ya sherehe ya Krismasi na mwaka mpya.
Huyo ni Amon Kakwale, kamanda wa polisi mkoa wa Singida. Kabla tujaendelea zaidi, tusikilize pia na upande wa Geita.
Safia.
Asante. Kwanza nichukue fursa hii kuwatakia heri ya Christmas na mwaka mpya wananchi wote wa mkoa wa Geita. Mimi kamanda wao nawahakikishia usalama wa raia na mali zao. Jeshi la polisi mkoa wa Geita tumejipanga vizuri sana. Tuna doria za magari, tuna doria za pikipiki, lakini tuna doria za miguu, yale maeneo yote ambayo yana mikusanyiko mingi ya watu. Kwa hiyo niwahakikishie tu wananchi wa Geita kwamba jeshi la polisi limejipanga vizuri na sikukuu wataisherehekea kwa amani na usalama. Lakini nitoe angalizo kwa wale ambao wanawaachia watoto wadogo peke yao, wanakuwa barabarani, hawana mwangalizi. Hebu wazazi tuchukue nafasi yetu, watoto siku za sikukuu kama watatoka basi wawe wameungana na mwangalizi. Lakini kuna maeneo ya Biva, maeneo ya Mwatulole, Katoro, watoto wanavuka barabara ovyo bila kuwa na mwangalizi. Na wasihi wazazi wahakikishe watoto wakitoka wawe na mwangalizi. Lakini sambamba na hilo, kuna mambo ya disco toto na kupelekwa watoto kwenye beach kuogelea kule Chato na maeneo ambayo yana sehemu za kuogelea. Sio kipindi sahihi, hali ya hewa hairuhusu. Kwa hiyo nashauri tutaweka askari doria kule kuhakikisha kwamba watoto wasisogelee kando ya ziwa ili kuhakikisha usalama wao unakuwepo. Natoa salamu zangu za Christmas na mwaka mpya kwanza kwa mume wangu aka Mbuya Contractors Mr. Suleiman. Namtakia heri ya mwaka mpya wadogo zangu na kaka zangu, Jongo family yote Tanzania bara na visiwani. Lakini na salamu hizi niwapelekee watoto wangu wapendwa Rashid, Lulu, Lilian, Hassan, Fatma na Ashura. Nawapenda sana watoto wangu.
Acha. Safi kabisa. Kamanda amepeleka pia salamu kwa familia. Nimependa alipoanza na mumewe. Mambo yanakuwa mazuri sana. Huyo ni Safia Jongo, kamanda wa polisi mkoa wa Geita, mkoa wenye utajiri wa dhahabu nchini. Tumewasikia makamanda, nafikiri tutakoelekea sasa tuwasikilize pia na wakuu wa mikoa baadhi, sababu wakuu wa mikoa una dhamana ya kusimamia ulinzi na usalama, ni wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama kwenye mikoa yao. Lakini ukijaribu kwa picha tu ambayo tumeipata kwa ma-RPC wa baadhi ya mikoa ambayo tumeiangalia, ni wazi kwamba tuna uhakika kwamba kesho tutakula Christmas kwa salama na amani, sio?
Kwa uhakika taarifa ambazo tumezisikia kutoka kwa kamanda, kama nilivyosema awali, ni kwamba wamejipanga vizuri kutokana na uzoefu. Bahati nzuri hawa makamanda wote waliojitokeza, mimi nawafahamu vizuri, sio watu wa maneno maneno. Labda kuwaongezea tu katika ufanisi wa mambo yao, wawe na taarifa wanazopeana mara kwa mara wao wenyewe makamanda, wapigiane simu, kupeana kila wakati nini kinaendelea katika mkoa mwenzake, kwa tahadhari kwamba kile kinachotokea kwa mwenzake kinaweza kikatokea kwake, naye akawa katika position nzuri ya kuona sikukuu inaendelea kwa vema vipi. Hizo pia ni mbinu ambazo sisi tulikuwa tunazitumia wakati wetu. Tupigiana simu, unampigia simu kamanda, wapi wapi wapi, kwa bwana kwangu mimi nipo shwari, wewe kwako vipi? Ah bwana, usiku labda kulikuwa na hivi. Kwa unajaribu kupata taarifa. Wawe wana mahusiano ya mara kwa mara wao wenyewe makamanda. Wa Tabora ajue wa Mbeya nini kimetokea, kule Imori wa Lindi ajue Geita kwa Safia kule nini kimetokea, na vitu kama hivyo. Hiyo inasaidia wao wenyewe wakiwa na mahusiano ya moja kwa moja. Kama nilivyosema mwanzo, wao wamepewa funguo katika mikoa yao. Sio jukumu tena la afande IGP kuwafungulia milango, watafute mbinu zozote ambazo zitafanya mikoa yao iwe salama.
Ndio.
Lakini kubwa, ushirikiano wa wananchi katika ufanisi wa hayo walioyapanga utasaidia sana. Wananchi wasikilize maoni yanayotolewa na viongozi wao wa polisi ngazi zote kuhusu usalama kuelekea mikoa. Sherehe hizi. Hizi sherehe zinahusisha watu wengi kwa wakati mmoja, na wakati fulani inakuwa sio rahisi sana polisi kuwepo kila mahala. Lakini kwa ushirikiano wa wananchi na viongozi wa wananchi maeneo mbalimbali inawezekana kabisa tuka na sherehe nzuri katika Maeneo yote ambapo hizo sherehe zinapoanzia, zinapoishia na hali kama hiyo.
Naam.
Yeah.
Sawa kabisa.
Haya, tuangalie sasa kule Lindi, tumsikilize mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama kutoka Lindi ambaye pia ni mkuu wa mkoa huo.
Haya.
Wakati tunaelekea mwisho wa mwaka, tuna sikukuu ya Christmas, lakini tuna sikukuu ya mwaka mpya. Niwatakie heri ya sikukuu Wanalindi wote na Watanzania wenzangu. Tukasherehekee vizuri, tukasherehekee kwa furaha na tumuombe Mwenyezi Mungu sherehe hizo ziweze kupita salama. Wakati tunakwenda kwenye sherehe hizo, niwakumbushe Wanalindi wenzangu, kwanza kuangalia watoto wakati wa sherehe hizo. Tusisahau kwamba sherehe hizo zinakuwa na mikusanyiko mingi ambayo tunatakiwa kuchukua tahadhari kubwa kuangalia watoto wetu wanakwenda wapi, lakini wanasherehekea vipi. Lakini pili, wakati tunakwenda kwenye sherehe, tusisahau kukumbuka kulinda makazi yetu. Jeshi la polisi watakuwa kazini kuhakikisha usalama upo wa kutosha, lakini tusisahau kuhakikisha kwamba kuna watu wanaobaki kulinda miji yetu. Mkoa wetu umebarikiwa kuwa na bichi nyingi za kutosha. Niwaombe sana Wanalindi, tukazitumie bichi hizi wakati tunakwenda kufurahi. Kuangalia maji ni sehemu ya kuweka afya zetu za akili, afya za maji, za macho na miili yetu kuwa salama. Kwa hiyo tukatumie bichi zetu hizi pia kwenye kusherehekea sikukuu hii. Bichi zikajae watu, tukafurahi. Nyama zipo za kutosha. Siku hizi tuna mifugo, tuna nyama, tuna mbuzi. Kwa hiyo niwatake Wanalindi, kwa kazi kubwa tuliyofanya mwaka huu, basi tukasherehekee sikukuu hizi za mwisho wa mwaka, tuburudishe akili zetu na miili yetu.
Ni Zainab Telack, mkuu wa mkoa wa Lindi na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama katika mkoa huo. Tumalizie na kule Katavi kumsikia naye mkuu wa mkoa wa Katavi.
Tuko kwenye msimu huu wa sikukuu ya Christmas na baada ya hapo tutaingia kwenye msimu wa kuelekea mwaka mpya. Jambo la kwanza katika hili, niwatakie heri ya Christmas wananchi wangu wote wa mkoa wa Katavi. Niwatake washerekee kwa amani, kwa utulivu, wanapokwenda kwenye nyumba za ibada, wanapokwenda kutembea, wanapokwenda kusherekea, basi wahakikishe wameweka mazingira mazuri kiusalama, lakini wahakikishe kwamba wamewachunga vizuri watoto wasije kupata madhara. Lakini jambo lingine, niwaombe wananchi wa mkoa wa Katavi waendelee kutunza amani, utulivu na usalama katika kipindi chote, na waendelee kuchapa kazi ili kuweza kuhakikisha kwamba mkoa wetu unaendelea kusonga mbele.
Ni Mwanamvua Mrindoko, mkuu wa mkoa wa Katavi na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa huo. Na kwa ujumla wao, kila mmoja pia katika nafasi yao ya ulinzi. Tumesikia ujumbe ukiwa unafanana pia, ulinzi katika makazi, hata pale ambapo watu wanasherekea, uangalizi mzuri kwa watoto na mambo kama hayo. Na kwako, kutokana na uzoefu pia wa kufanya kazi hii kwa muda mrefu, unaona ni maeneo gani hasa ambayo jamii inapaswa kuwekea mkazo ili kuendelea kuimarisha ulinzi hata hasa wakati huu wa sikukuu?
Ya, wakati wa sikukuu hakuna mahala ambapo utaacha pasiangaliwe. Maeneo yote yanabidi yaangaliwe kwa jicho lile lile, lakini yale maeneo hatarishi kwa watoto, kwa wazee, kwa watu wengine yapewe mtazamo zaidi wa kiusalama. Nashukuru sana kupitia RC wa Lindi na RC wa Katavi. Ujumbe wao ni sahihi. Pia jana nimemsikia Comrade Albert Chalamila wa Dar es Salaam akiongea na wanahabari akisisitiza na kuhakikishia wana Dar es Salaam ambavyo watakuwa salama, akaeleza mengi. Nimefurahi sana yale maelezo yake. Pia akatoa msimamo kwa askari polisi wanapokwenda kukamata, akielezea kwamba pale ambapo inawezekana basi waende wakiwa wamevaa sare za polisi. Asingeweka neno kama Lile angeliondoa lile neno ikiwezekana, inapowezekana, basi mimi ningekwenda ofisini kwake nikamwambia hapana, hiyo haiwezekani. Sio wakati wote wakosaji wanakamatwa na wenye uniform, haiwezekani. Ndio maana tuna makachero wanaweza kwenda mahala.
Lakini sasa wasipovaa uniform inakuwa kutokana na matukio ambayo yametokea utekaji, inakuwa ngumu kutofautisha hao ni watekaji au ni polisi.
Ndio amesema inapowezekana, isipowezekana, yani sio matukio yote au sio kila wakati mtu lazima akamatwe na askari mwenye uniform. Tukijenga dhana hiyo, tutakuwa tunapotesha wananchi, tutakuwa tunakwenda sio sahihi.
Lakini askari awe na kitambulisho.
Askari kujitambulisha akiwa na kitambulisho haikatazwi, lakini wakati fulani askari avae uniform kwa sababu asitambulike na wale wanaotaka kuwakamata, kwa sababu wakati fulani unajua mwali fulani yupo mahala fulani, lakini kwenda kwako na uniform, yeye akikuona tu kwa mbali anaondoka. Lakini ukiwa katika hali ambayo hauna uniform, hakujui na lengo lako kukamata, unaweza kumkamata kwa urahisi zaidi kwa kufuata taratibu zile zile za ukamataji ulio salama.
Sasa tutatofautisha vipi na wao wanaoteka watu?
Swala la kuteka limeelezwa vizuri na Mheshimiwa RC na limeelezwa vizuri, likitolewa maelezo mengi kuhusu nani, kuhusu dhana ya utekaji. Kuna maeneo watu wanasema wanatekwa, lakini tumeambiwa kwamba hawatekwi, wanajiteka kwa maelezo ambayo yanaelezwa. Lakini kuna watu wengine wanatumia nafasi za kufanya uhalifu kwa kutumia hizo hizo, labda wakati mwingine hata sare za polisi na vitu kama hivyo. Sasa kubwa ni kujitambulisha. Polisi wanajua jinsi gani wanatakiwa wakamate watu, waende kwa taratibu za ukamataji zilizokubalika kisheria.
Lakini kubwa zaidi raia anatakiwa,
Lakini ishu kubwa sio kuvaa uniform ndio kumwezeshe mtu akamatwe, hapana.
lakini raia wanapaswa kujua polisi anapokuja kumkamata ni mambo gani ambayo anatakiwa kuyafanya kwake, ambayo yapo kisheria.
Sahihi kabisa, yapo kisheria, polisi wanajua, of course.
Kwanza ndio hiyo kujitambulisha, kuonyesha kitambulisho chake, kumweleza kwa nini anamkamata, kumpa nafasi ya kuwapigia simu ndugu zake, kumpa nafasi ya kuwasiliana na wakili wake.
Sahihi kabisa, sahihi kabisa, sahihi kabisa, you are very right. Na polisi wanajua hivyo, na wakati mwingi wanafanya hivyo.
Yes.
Pale ambapo hawafanyi hivyo na mazingira wanataka wafanye hivyo, ndio imesisitizwa warudi katika mstari, wafanye mambo yao vizuri. Hiyo ipo sahihi kabisa. Kwa hiyo najaribu kusema nini, wakuu wa mkoa, wakuu wa mikoa wote wamejaribu, nadhani hiyo kupitia pia na vikao walivyokuwa nao na watendaji wao makamanda kuyaweka hayo. Mimi niwapongeze makamanda wote. Kwanza wanafanya kazi nzuri ngumu, na katika sikukuu kama hizi hawapaswi kubweteka, hawapaswi wao kuwa wanapumzika. Wengine wana askari labda nao watoke kufuatilia askari wao mahali walipo, wanatekeleza maagizo waliopeana na hali kama hiyo. Kwa hiyo mara nyingi hata wakati wetu unakuta wakati ule wa kesha wa mwaka mpya tunazunguka katika mabarabara kuona wapi kuna dalili ya uchomaji wa tairi pale, au wapi kuna vikundi ambavyo nani, lakini wamejipanga vizuri, wanajua na waendelee kutekeleza hivyo. Mimi naamini kabisa tutakuwa na sikukuu njema. Lakini pia wananchi nasema wafuate na watekeleze maoni wanaopewa na viongozi wao. Haya masuala ya kuchoma choma tairi na nini yalishapitwa na wakati, yanaleta uharibifu, yanaleta usumbufu, uharibifu kwa barabara zetu ambazo kila siku tunazitumia. Wakiacha vitendo hivyo bado sherehe itakuwa nzuri.
Kabisa.
Yep.
Sawa, tumalizie mzee wetu.
Ndio.
Tulimsikia pale Safia akituma salamu zake akiwatakia watu heri. Wewe pia tukupe nafasi hiyo kuwatakia Watanzania lakini pia watu wako wa karibu heri ya sikukuu za Christmas na mwaka mpya.
Mimi kwa upande wangu kwanza kabisa natoa salamu zangu za Christmas kwa Tanzania wote.
Ndio.
Wawe na sherehe nzuri, bila kuisahau familia yangu, mke wangu na watoto, wajukuu mahala popote walipo, lakini vitukuu bado.
Ndio. Vitukuu.
Lakini pia nipeleke salamu zangu za heri ya sikukuu hii kwa wananchi wa Rufiji, waendelee nao kusherekea sikukuu kwa amani, wasiwe na hofu katika maeneo yao. Viongozi wamehakikisha watakuwa salama, waendelee kuwa salama. Lakini kwa ujumla nimtakie heri ya Christmas IGP Afande Wambura na makamanda wote wa polisi nchini Tanzania na wasaidizi wao katika kuifanya sherehe iwe na baraka kwa nchi na kwao pia. Kwa kufanya hivyo watakuwa wanatekeleza majukumu yao na nchi itakuwa na amani ya kutosha. Niwapongeze wote kwa kazi nzuri wanazoendelea kuzifanya kwa kweli.
Hilo na wewe unahitaji kutuma salamu.
Bado tupo.
Tutatuma baadaye.
Tutatuma hata kesho.
Haya bwana, sawa sawa kabisa. Tunawatakia heri maandalizi pia ya Christmas. Nasema Christmas Eve iwe nzuri. Kuna wengine watakuwa kwenye mikesha ya ibada, hiyo ni muhimu zaidi, ni nzuri zaidi. Na wengine pia watakuwa nyumbani wakisubiri kupokea Christmas wakiwa nyumbani na familia zao, nayo ni nzuri zaidi. Muhimu ni utulivu, ulinzi na usalama, na ndio maana tumechagua eneo hilo kuona namna ambavyo jamii inakuwa salama katika kipindi hiki ambacho tunasherehekea sikukuu za mwisho wa mwaka. Tunakamilisha hivi.